Dr. Khalid amesema hayo wakati akizungumza na watendaji wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar katika kikao cha utekelezaji wa mpango mkakati pamoja na kutatua changamoto za utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2018/19 kilichofanyika ndani ya ofisi za ZSSF Kilimani. Amesema kila mtendaji ana haki ya kufanya kazi kwa uadilifu, ubunifu na kuibua mapungufu na kasoro zilizopo kwa lengo la kutekeleza yale ambayo anayoyasimamia. Hata hivyo, Dr. Khalid amesema Mfuko wa Hifadhi ya Jamii ndiyo chombo muhimu kwa maslahi ya nchi na wananchi wake, hivyo kila mtendaji hana budi kutekeleza dhima aliyopewa.
Kwamba sisi tumeaminika kufanya kazi ya serikali kupitia ZSSF, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii. Tumeaminika na ndio maana tuko hapa. Na lakini tuwe tunajua kwamba wako wengi sana wako nje ambao wangependa wawe na nafasi kama hizi ambazo sisi tunazo, wengi. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi hii si kwa niaba yetu, ili huwa napenda kulisisitiza siku zote, tunafanya kazi hizi kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo sisi tumebeba dhima na jukumu kubwa, na wakati tunapozungumza haya wala hatuzungumzi kwa mzaha au uchoko, tunazungumza lillahi taala. Sisi ndio wenye dhima ya kuisaidia nchi hii kutoka hapa ilipo kwenda step nyingine, na watakaokuja baada ya sisi wanategemea tunayoyafanya sie leo. Na kama ZSSF jamani, ni chombo muhimu sana kwa nchi.
Mapema Dr. Khalid ametembelea jengo la treni lililopo Darajani na kupata maelezo, kuangalia eneo litakalojengwa shopping mall huko Michenzani na kutembelea nyumba za kisasa Mbweni ambazo ziko katika hatua za mwisho. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya ziara hiyo, Dr. Khalid amesema serikali haitosita kumchukulia hatua mkandarasi yoyote ambaye atakeuka masharti yaliyopangwa na kuwataka wakandarasi hao kumaliza kwa wakati nyumba hizo ambazo zimegharimu shilingi bilioni 43.7.
Wajue kwamba ujenzi unaofanyika hapa una connection na miradi mingine mikubwa ya serikali ya kitaifa. Kwa hivyo ni lazima na ni wajibu wao wahakikishe kwamba wanafanya kazi usiku na mchana na wanaweka labor force ya kutosha, wanaweka nguvu ya ziada katika eneo hili ili wamalize kazi hii kwa mujibu wa mkataba na kama tulivyokubaliana na timelines hizo walizozitoa leo kama ahadi yao kwao.
Mapema kaimu meneja ZSSF ndugu Abdulaziz Ibrahim amewahakikishia wananchi kuwa nyumba hizo zipo katika ubora.
Tunahakikisha kwamba gharama ambazo tumezipanga, ubora ambao tunaokusudia, muda ambao tunautaka unafikiwa kama ambavyo tumekubaliana.
Nikiripoti ni Hamisu Ali wa ZBC.